Nilichaguliwa kuwa mzee wa kanisa na mimi ni mama. Jambo hili limeleta shida sana kwa ndoa yangu sababu mume wangu amenikataza nisikubali. Je, ni vibaya kwangu kufanywa mzee wa kanisa na ili hali mimi ni mama?
Lakini mimi nimejua, nimeona wachungaji ambaye huinukia mapasta wengine mambo ambayo nyumaye huwa yanawapata. Ukichoshwa ni pasta mahali huko lile kanisa, ondoka tu vizuri, tafuta mchungaji mwingine.
Ondoka. Ama Kwa nini mpaka umharibie?
Hakuna haja uende umharibie. Na kuliko kumharibia, kama ni mahali unaona afanyagi vizuri, muite. Mwambie kulingana vile nimekaa na wewe pasta mahali fulani na fulani ufanyagi vizuri.
Vizuri sana.
Turekebishie.
Uko tu pale unasema ni nini mwana Enoch? Mwana Enoch anafurahia maneno ya upendo, upendo. Sio usiwe na upendo nafiki. Kuna wengine mnakuwa na upendo nafiki.
Amen.
Labda jirani. Upendo nafiki.
Unapiga kwako na jirani analala njaa.
Usifanye hivyo. Vitu yote tu ni vitu ni Mungu anajua.
Mungu anajua yote.
Kama uko na kidogo kula na jirani.
Kula na jirani yako. Na mimi huwa nasema hivi sana.
Mtu anakemea mtoto, toka, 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 toka.
Kwa sasa hiyo ndio nasikiaga sitaki kuona watoto ya jirani hapa. Watoto ya jirani muende mkacheze huko mbali. Mkachezee huko mbali, sitaki kuona hapa karibu. Mnashindwa na tunachezeaga hapo kila siku, ni nini huyu mama na leo kuko na nini hapo?
Leo kumeharibika, leo kumeharibika. Mchezee huko.
Mchezee huko.
Hata kwa lami huko huko huko.
Na sasa hiyo ndio utasikiaga anaita mtoto yake mmoja, we Kamau kuja. Kamau akienda anapatiwa chapati yake mbili tatu.
Ulifanya hesabu? Ulifanya hesabu kweli?
Hebu kuja tuone hii hesabu.
Mtoto anasema tu kupewa homework.
Anaambiwa kuja ya juzi hukufanya. Ya juzi hukufanya.
Ya juzi. Na mtoto anapikwa ngoto na, ai, ai, mimi sikuli.
Najua yeye ana habari.
Sasa wako na shida bwana. Ukiwa na upendo unajua hata unaweza ita mtoto jirani. Wanakula hata na mtoto yako. Hata hawezi maliza hiyo chakula.
Hawezi maliza kwa sababu mtoto hata tumbo yake, kwani atakula gorogoro mzima.
Swala mwenzako akiwa na tatizo, chukua kama ni lako, useme kama ni wewe ingekuwaje? Ni wewe mgonjwa, umelala pale, hakuna mtu wa kutazama tu, labda watu wako wako mbali, unajihisi tu sasa dunia, hii dunia inaweza fanya nini?
Amen.
Wakati watu wanakutembelea unajihisi mpaka hata ugonjwa inapotea.
Amen.
Wakati unaona umetembelea mgonjwa, unaona mgonjwa anajisikia vizuri, hata anasema kumbe bado ninaishi.
Anajisikia vizuri. Hata bado naishi na bado unamtia nguvu.
Bado naishi.
Kwa nyumba kuna vitu zingine mtangazaji huwezi ficha.
Bado naishi.
Kwa mfano sasa hivi mtu anapiga chapati. Unajua sasa hiyo harufu inaenda kila mahali. Na mtu unapobisha kwake anakawia kwanza kidogo, akirudi kufungua unakuta ameondoa hizo chapati zote.
Anaanza kusema panya ilikufia kwa hii nyumba. Ai, harufu ya panya ni kama ya chapati. Hata wewe unasema nitawasaidia kutafuta hii panya. Ile panya nzuri.
Kama kawaida tu.
Mpenzi mtazamaji, kama kawaida tu ni siku ingine ambapo tu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ameweza kutujalia tu tumeweza kufika ndani ya studio, ikiwa tu siku ingine, tunasema siku ingine ambayo tumeweza kuiona. Na kwa minajili tu ya kuanza kipindi kama kawaida, ninaye mgeni ndani ya studio na atakuwa anatufungulia tu ama anatuanzishia kwa maombi. Itakuwa ni vizuri.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Yeah.
Wacha tumshukuru Mungu kwa neema yake.
Itakuwa vizuri.
Baba Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, tunakushukuru kwa sababu ya kutupatia tena nafasi hii Jehova, kulingana vile tulivyokuomba. Kama ni mapenzi yako, tutaingia tena katika studio Jehova, ili tuweze kujibu maswali ya watu wako Baba. Tunaomba kibali kitokacho kwako Baba, tunapoanza kipindi cha adhuhuri ya leo Baba, ukaweze kutuonekania na hata mtazamaji ambaye anatutazama, na tusamehe makosa yetu ya kuona. Tunatubu yote katika jina la safi la Yesu Kristo, yote tukiamini, amen.
Amen. Ni vizuri sana. Karibu tu tena mpenzi mtazamaji, kama kawaida tu ni ndani ya Dr. LJ Media. Na siku ya leo tu nakumbusha tu ya kwamba usisahau kusubscribe. Labda unaweza kuwa umesubscribe na ukasema utakumbusha mwenzako.
Kumbusha tu yeye na umuonyeshe pia vile anaweza kusubscribe na anafuatilia vipindi ambazo tunaleta tu moja kwa moja. Nashukuru tu wote ambao wanaendelea kutufuatilia katika mtandao tu kwa kuandika jina Dr. LJ Media. Ukitazama tu kwa screen unaona jina imeandikwa subscribe to Dr. LJ Media to get many more. Hakika utakuwa unapata mafunzo mengi zaidi na utakuwa unabarikiwa. Kumbuka tu mimi mwenyewe huwa napeana nambari ya studio ikiwa tu 07 38 28 16 72 kwa kutuma swali, labda unataka kutoa maoni. Wale ambao wanatoa tu maoni wanaandika comments, tunasema ni asante sana, asante sana. Kwa niaba ya Dr. LJ Media nasema asante sana. Kwa niaba ya wachungaji nasema asante sana. Endelea tu kufanya hivyo na Mungu atakuwa anakubariki. Ndani ya studio mchungaji, karibu.
Asante sana mtangazaji ndugu Enoch.
Yeah.
Kwa majina najulikana kama Pastor Paul Njoroge Karanja, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na hudumu na kanisa la PHC, Pentecost Holiness Church of Maroon, katika mtaa wa Huruma katika mji wetu wa Eldoret.
Yes. Hiyo ni vizuri, hiyo ni vizuri sana mchungaji.
Karibuni sana. Amen.
Kuna maneno inaitwa upendo, upendo, upendo.
Amen. Amen.
Ni Mungu alianzisha upendo ama ni Yesu? Upendo. Mupendane kama zamani. Upendo.
Kuna wimbo kama ule
Kuna wimbo ilikuwa inaimbanga mupendane.
na kama na ukumbuka na Yesu mwenyewe ilikuwa ni wimbo ya Mungu, kama zamani, mupendane kama zamani alivyo.
Unakumbuka hiyo wimbo? Hiyo ilikuwa wimbo ya Mungu kweli? Kama zamani, kama Ayubu alivyopenda kanisa. Ayubu
Wacha tuingie katika upendo, tuchambue kidogo.
upendo.
Kama kuko kitu ambayo Yesu aliwaachia watu, aliwaambia mnamuue watu ambaye mnapendana, mnapendana.
Mnapendana.
Kwa hivyo upendo ni kitu cha maana sana, kwa sababu pasipo upendo hii dunia watu tungeweza kuwa kama tunaishi. Na Yesu tena akasema mpende jirani yako kama nafsi yako.
Kama nafsi yako.
Vile wewe mwenyewe unajipenda, kujipamba, kujipiga marashi, kuoga, upende na huyo mwingine hivyo hivyo. Kwa hivyo kitu ambaye Yesu alituachia ni upendo. Upendo, watu wapendane. Ujue ndugu yako ni nani, umupende kama vile unavyojipenda. Kwa hivyo kitu ya maana katika hii dunia, kitu ya mbele kabisa ni kitu tunaita upendo.
Upendo.
Upendo. Na Yesu akarudi akasema, kuna maandiko ambayo yanasema na siku za mwisho upendo wa watu wengi utapunguka. Kwa hivyo tukiangalia sasa upendo ambaye ulikuwa miaka ya hapo awali, ule upendo unaenda ukipunguka, unashuka, kwa sababu sisi wakati tulilelewa ni wazazi, upendo ambaye tulipata na wazazi wetu wakiwa nao sio upendo sasa naonaga na wazazi wengi.
Aha. Unashuka. Wakiwa nayo.
Kwa sababu sasa ule upendo ambaye tulipata sisi na wazazi, kungekuwa ni wakati tuseme mtu wako na shida. Kwa mfano watu ambaye wamelelewa kama kwa mashambani, kama mungeona mama fulani labda ajalima kwake na amechelewa sana, labda alikuwa mgonjwa, wamama na vijana wa hiyo kijiji wote walikuwa nashikana, wanasema Jumamosi tunaenda kwa mama fulani kumlimia, na hakuna mtu alikuwa anakataa. Hata kama alikuwa na shughuli gani, mngeshikana nyinyi wote muende kwa huyo jirani, mnalima kufikia masaa mawili.
Aha. Mnalima bila kusema to mtoto yangu nini yangu.
Tena mlikuwa mnaenda familia yote nyinyi kwenu kwa boma, na kuna mtu alikuwa anasema ati sitaenda, bora mumetangaziwa ni mtu mmoja fulani alikuwa mgonjwa, ni wakati wa kuvuna.
Aha. Ni wakati wa kuvuna kwake. Nakumbuka haya maswala. Nakumbuka.
So watu walikuwa na upendo mwingine mkubwa sana. Hapo sasa nakumbuka kitu hiyo mambo ya upendo, wakati tulikuwa tunasoma shule ya msingi na tunaenda mahali kama mbali, labda tunaenda michezo, mnapoenda nyumba tuseme za Kalenjin kuomba kitu kama maji, kwa sababu nilisomea shule ya Muruti na tulikuwa tunaenda michezo kama Kipkenyo huko, Seria huko, na kama tungeenda labda na uende kuomba maji mahali huko, unapewa maji, ulikuwa unapewa maziwa.
Aha.
Kwa hivyo ule upendo wa watu wa miaka hiyo nilikuwa naona ni upendo ingine ilikuwa.
Ah.
Hata nakumbuka wakati mmoja tulienda kanisa pandi za Kapseret, tulikuwa tunaenda kesha. Wakati hiyo nilikuwa bado kijana, na tulipokuwa tukienda kukuwa mambo ya pikipiki na magari kukukua, hata kama kulikuwa ni magari sio mingi, so ilikuwa inabidi tunakatia mashamba za watu, na kama tunaenda hiyo safari, kwa sababu ilikuwa ni mbali, tulikuwa tunachukua kitu karibu lisaa moja hivi.
Ni mkuu. Kakuu tu.
Mahali popote tungeingia, ati ni maji unaomba, unapewa maziwa, mnakaribishwa mzuri, mnapewa heshima. So yale mambo, upendo wa zamani ulikuwa ni upendo ambaye Mungu alikuwa umeutayarisha na njia yake tofauti sana.
Aha. Ah, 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 ah. Upendo wa sahii hakuna hiyo maneno.
Ai, sahi my friend, sahi
Sahii tuko na upendo unafiki.
upendo unafiki sahii ndio umejaa watu.
Upendo nafiki.
Mtu anakuambia ninakupenda, hata utapata mtu unaenda kwake na unapiga piga hodi, na kwa sababu anajua ndio alikuwa anapiga, hata kufungulii mlango haraka.
Upendo nafiki. Upendo. Hata atasema hayuko. Unajua mtu anasahau hata anasema ati hayuko.
Waja sasa hayuko. Sasa kuna vitu zingine kwa nyumba, kuna vitu zingine mtangazaji huwezi ficha. Kwa mfano sasa hivi mtu anapiga chapati. Tunajua sasa hiyo harufu inaenda kila mahali. Na mtu unapobisha kwake anakawia kwanza kidogo, akirudi kufungua unakuta ameondoa hizo chapati zote.
Anaanza kusema panya ilikufia kwa hii nyumba. Ai, harufu ya panya ni kama ya chapati. Hata wewe unasema nitawasaidia kutafuta hii panya. Hii ni panya nzuri hii. Hii panya inatoa harufu hii kama ni panya hii. Unasikia sasa?
Nasema hapana.
Mtoto anakaa kitoka na ai mama, mgeni naye haendi.
Haendi.
Kama ni mgeni ama jirani haendi.
Haendi. Unajua sasa vitu zingine
Mtoto naye njaa inaanza. Ai, ai,
unajua vitu zingine huwezi ficha kama hiyo sasa, hiyo harufu huwezi ficha. Ndugu yangu, ukiingia hiyo nyumba amepakua kila kitu, ameondoa mbalimbali, na naanza kusema hata hawajapiga hiyo nyumba siku mbili na tayari inanuka.
Ai,
So upendo wa zamani ungepata vitu kama zile.
Upendo, upendo, upendo.
Upendo hata kama ni jirani, nakumbuka hiyo miaka hata kupigwa chapati, ndugu yangu, tulikuwa tunaikula Disemba.
Yeah.
Disemba ndio unaona chapati. Ama labda kuna wageni wa heshima wanakuja, ndio utakuja ona chapati.
Inajulikana.
Mtu angepiga kwa chapati mnaletewa. My friend, mnaletewa kwenyu nyumbani, mnaona ni kama dhahabu. Lakini saa hii ndugu yangu, upendo wa watu wengi umepunguka.
Upendo. Sasa
Upendo saa hii unapata hata kama ni matanga mahali mtu. Ndugu yangu, watu wenye wanaenda hiyo matanga ni watu wachache sana.
Upendo.
Upendo wa watu wengi.
Kama mchungaji unaweza himiza watu namna gani?
Mimi naweza wazingatie upendo ule wa kwanza.
Wazingatie aje hii upendo? Wafanye aje?
Yaani wajaribu, ukiwa na jambo la dharura, uchukue ni kama wewe lile jambo limefanyika kwako. Kwa mfano kama vile nimesema, mtu anaweza gonjeka labda ako hospitalini.
Oh. Uh-huh.
Chukueni jukumu ya kuenda labda kumtazama. Chukueni jukumu ya kusimama na nyumba yake.
Uh-huh.
Hiyo sasa ndio mambo labda tunaweza sema watu wachukue nini wa upendo ule wa kwanza uonekane ni kama unaweza rudi.
Uh-huh. Aha, hiyo ni vizuri, hiyo ni vizuri sana. Himizo nzuri kutoka kwa mchungaji. Anasema swala mwenzako akiwa na tatizo, chukua kama ni lako, useme kama ni wewe ingekuwaje? Ni wewe mgonjwa, umelala pale, hakuna mtu wa kutazama tu, labda watu wako wako mbali, unajihisi tu sasa dunia, hii dunia inaweza fanya nini?
Amen.
Wakati watu wanakutembelea unajihisi mpaka hata ugonjwa inapotea.
Amen.
Wakati unaona umetembelea mgonjwa, unaona mgonjwa anajisikia vizuri, hata anasema kumbe bado ninaishi, bado naishi, bado naishi.
Anajisikia vizuri. Hata bado naishi na bado unamtia nguvu. Amen.
Wakati unaona unaambia mgonjwa kwa heri, unarudi kwa nyumba, hey, anaona kumbe
Kumbe kuna watu wananifikiria.
upendo vizuri sana.
Upendo. Amen.
Uko tu pale unasema ni nini mwana Enoch? Mwana Enoch anafurahia maneno ya upendo, upendo. Sio usio na upendo nafiki. Kuna wengine mnakuwa na upendo nafiki.
Amen.
Labda jirani. Upendo nafiki.
Unapiga kwako na jirani analala njaa.
Usifanye hivyo. Vitu yote tu ni vitu ni Mungu anajua.
Mungu anajua yote.
Kama uko na kidogo kula na jirani.
Kula na jirani yako. Na mimi huwa nasema hivi sana.
Mtu anakemea mtoto, toka, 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 toka.
Kwa sasa hiyo ndio nasikiaga sitaki kuona watoto ya jirani hapa. Watoto ya jirani muende mkacheze huko mbali. Mkachezee huko mbali, sitaki kuona hapa karibu. Mnashindwa na tunachezeaga hapo kila siku, ni nini huyu mama na leo kuko na nini hapo?
Leo kumeharibika, leo kumeharibika. Mchezee huko.
Mchezee huko.
Hata kwa lami huko huko huko.
Na sasa hiyo ndio utasikiaga anaita mtoto yake mmoja, we Kamau kuja. Kamau akienda anapatiwa chapati yake mbili tatu.
Ulifanya hesabu? Ulifanya hesabu kweli?
Hebu kuja tuone hii hesabu.
Mtoto anasema tu kupewa homework.
Anaambiwa kuja ya juzi hukufanya. Ya juzi hukufanya.
Ya juzi. Na mtoto anapikwa ngotono.
Unajua yeye ana habari.
Mimi sikuli.
Sasa wako na shida bwana. Ukiwa na upendo unajua hata unaweza kuita mtoto jirani. Wanakula hata na mtoto yako. Hata hawezi maliza hiyo chakula.
Hawezi maliza kwa sababu mtoto hata tumbo yake, kwani atakula gorogoro mzima.
Kumbuka tu mpenzi mtazamaji, unatupata tu moja kwa moja tukiwa ndani ya studio. Ndani ya Dr. LJ Media. Maswali moja kwa moja. Wacha tuingie kwa maswali moja kwa moja. Utasema na wanaongelea maneno gani bwana? Hii wameanza kunichongoa ama nini? Kama unafanya hivyo, badilisha tu.
Badilisha, badilisha, tujaribu badilishe.
Badilisha. Itakuwa ni vizuri.
Amen.
Swali mchungaji, tuanze kwa maswali?
Tuanze kwa maswali.
Vizuri sana.
Amen.
Swala la uongozi kanisani ni vyema kusukumwa. Kwa mfano mimi ni mzee wa kanisa sasa, nasukumwa na washiriki, tufukuze pasta wetu na wanifanye pasta. Je, ni vibaya? Wewe. Pasta analetanga mchezo hapo.
Hiyo swali
Na washiriki niko nao. Niko na washiriki kwa mkono.
Hiyo swali ni mzuri.
Pasta ana washiriki sasa.
Sasa ana washiriki.
Kampeni chini kwa chini.
Hiyo ni kampeni ya chini kwa chini. Nataka kusema hivi. Huyu ni mtu ambaye ameishi kanisani na kitu ya kwanza ako Anapendwa ni watu, sijakataa, lakini yako chini ya pasta.
Anapendwa.
Na kulingana na neno la Mungu nasemaga kile unachopanda ndicho utakachovuna. Kwa hivyo wakati unaona unasukumio uongozi, uongozi kusukumio uongozi usikubali, kwa sababu Mungu mwenyewe ndio hupatia mtu uongozi. Uongozi hutoka kwa Mungu. Na ndio sasa unapata kama nchi yetu ya Kenya tuko na shida sana na mapasta. Kwa sababu wengine walisukumia uongozi. Unajua sasa ukisukumia uongozi na wewe sio Mungu amekuita. Kuna mwito wa Mungu ambaye mtu huitwa nao. Sio mwito wa kusukumio ni watu. Na ndio napata sasa wachungaji wengine kuliko wakae mbele za kondoo, huwa nakaa nyuma ya kondoo.
Hiyo namna gani?
Hiyo nataka kusema hivi, mchungaji mwema hukaa mbele za kondoo, ndiposa akiona adui anakabiliana naye. Umeelewa? Lakini mchungaji wa kusukumio hukaa nyuma ya kondoo. Wakienda malishoni wakipatana na kitu mbele, hata kama ni kukulwa Watakulwa.
Watakula. Watakulwa.
Kwa sababu hakuna mtu mwenye ako mbele. So mambo ya kusukumio uongozi, Mungu ndio anapeanaga uongozi.
Kwa kanisa.
Na uongozi usicheze na uongozi. Uongozi ni ngumu. Sio kitu ya mchezo. Uongozi ni kama vile unaonaga mtu wako nje ya tunatazama mpira. Na tunapotazama labda ni mechi ya mpira, unaweza ona labda hata mtu akipewa mpira labda anachengwa, labda anapigwa chobo.
Unasema,
Unaanza kusema huyu atolewe. Huyu namba 7 atolewe.
Hii ningekuwa nimefunga bao.
Lakini ukiingiza hiyo uwanja ndugu yangu, hata huyu alikuwa amejaribu. Wewe hata hiyo mpira labda huwezi gusa.
Hata unahema tu, unahema tu.
Wewe utahema kiwanja mzima na hakuna mpira utaguza. No, uongozi ni vile vile tu. Kuna kitu tunaita mwito. Unajua mtu ako na mwito, ameitwa, ule mtu kufanya ile kazi ni kama yake.
Inakuanga mwito ama wito?
Wito.
Wito.
Wito umeitwa ni Mungu.
Umeitwa na Mungu.
Kwa mfano nataka sema hivi. Unajua unaweza sukumio kazi na ile kazi haikufai. Chunguza kwanza. Ile kazi mimi nasukumio ni hii watu kwa sababu wanataka niwe mchungaji wao. Kama mimi wananisukumia tutoe pasta, si hata mimi itafika mahali tena nitawachosha tena.
Nitatolewa hivi hivi.
Vile vile ile mbegu nilipanda kukubali ndio nitakayefanyiwa. Kwa hivyo wewe kama mzee wa kanisa, wewe ni jicho la kanisa. Na uko chini ya pasta. Wewe ndio unatakikana uende uambie pasta
Pasta anachelewanga.
kulingana vile watu wanaongea saa hii, wanataka kupendua serikali. Kwa sababu wewe ni mdogo yake na wewe ndio jicho ya kanisa. Tena pasta sio mtu wa kuamka leo muende mseme tunapendua serikali ya pasta. Kila kanisa iko na mpangilio yake. Kama ni pasta amekosa, kuna utaratibu kulingana na vile kanisa lolote huwa wanapanga. Hamwezi amka siku moja na mseme pasta hatumtaki, hatumtaki pasta.
Hatutaki, Ameshika matawi.
Hakuna kitu kama hiyo. Hata kama mumeshika, kuko na mpangilio. Kuna bodi ya kanisa, kuna trustee wa kanisa. Ambaye kama ni pastor, kama mimi mchungaji leo, niwe nimefanya jambo lolote, kabla mjachukua jukumu linapelekwa kwa bodi ya kanisa.
Unaelewa?
Mhm.
Likishapelekwa lile neno ambaye labda ulishikwa nalo, bodi ikae chini ichunguze.
Mm. Mm. Mm.
Na lile neno ambayo ulifanya si lazima ati mtu ni neno la kusikiwa. Ni neno ambaye muko na evidence yake.
Aha. Mm. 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 Mm.
Si muwezi toka huko mseme ati pastor ati anafanyaga usharati na msichana fulani wa kanisa na muna ushahidi.
Mm. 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 Mm.
Lazima muwe na ushahidi wa lile neno.
Mm. Na kwa mfano tu kama kwa wewe umewahi patana na jambo kama hili?
Yale mambo yako.
Tuseme wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe sijaipatana naye.
Hujaipatana naye. Na kwa mfano tuseme kwa mfano tu, si ati ikuwe hivyo.
Sijaipatana naye.
Ukasikia fununu nduku mwana Enoch anataka kupendua serikali akuwe mchungaji, unaweza fanya namna gani? Mimi sasa kwa mfano tu.
Ile kitu tunafanya, siwezi kukufukuza kwa sababu iko mpangilio.
Utafukuza huyo mtu sasa?
Tunaelewa?
Mm.
Kila kanisa iko na mpangilio yake yenye inasemeka, yenye wanaweza sema pastor akipatikana na usharati lazima afukuzwe kanisa.
Mm. Mhm.
Ama kama si kufukuzwa atakaa pale nyuma kama mtu wa kawaida asikie neno la Mungu.
Mhm.
Kanisa ikiisha naye anaenda.
Anaenda. Mm.
Kuna makanisa mengine labda pastor ameshikwa na usharati ama mambo na labda amekanywa mara ya kwanza ya pili na hajasikia.
Mm.
Akishikwa na kitu kama ile anaambiwa arudishe vitu za kanisa. Mavazi labda yenye ulipa ile ya kanisa na vyombo vya kanisa za kazi.
Aha. Mm. Mm.
Kwa hivyo unaambiago uzirudishe, na labda unaambiwa kuanzia leo tumekupatia miezi 2 ama 3 usikanyage kanisani.
Mm.
Kwa hivyo uende kwanza upumzike.
Aha. Mm.
Na kitu ya kwanza ya ndio nataka kusema hivi, katika kitabu cha Timotheo 5:19 inasema hivi: usikubali mashtaka juu ya mzee ila kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
Mm. Aha. Mhm.
Hivyo ni kusema hivi, ukisha letewa lile jambo, kama ni mkubwa wa kanisa, labda ni reverend ama bishop, lazima kuwe na ushahidi ya watu wawili watatu, ndio lile neno lidhibitike, washahidi wa kutosha.
Watatu. Mm. Shahidi wa kutosha. Mhm.
Kwa sababu unajua kuna watu wengine wanatakaga kuharibia wengine, labda sifa, labda mambo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo lazima na wewe mwenye kuletewa lile neno uhakikishe umeletewa evidence ni mashahidi wawili ama watatu.
Mhm. Mm.
Na pastor sio mtu anaweza tolewa tu tuseme kanisa mumwambie simama.
Aha. Mm.
Lazima na wewe kama ni askofu mkuu wa lile kanisa uhakikishe lile neno alishikwa nalo.
Mhm.
Unajua kuna watu wanaoneaga wengine wivu kwa sababu labda anakuona pale mbele, labda anaona labda unatajirika sana kwa zile sadaka.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Na neno la Mungu linasemaga katika Timotheo, uteua sio njia ya kupata fedha.
Mm. Mm. Mm.
Uteua ni mwito ambaye mtu ameitiwa. Na kama wewe hujaitwa na mapenzi ya Mungu ufanye kazi, kutakuwa na shida kanisani.
Mm. Mm.
Unajua kuna watu wengine maisha ambaye Mungu ametupatia.
Mhm.
Labda ulienda mahali na ukaombea mtu alikuwa mgonjwa na akaponwa.
Mm.
Mungu akamsaidia aka nini?
Mm.
Ile ugonjwa ikamtoka akaponywa.
Akapona. Mm. Mm.
So fanya lile jambo ukaona sasa mimi niko na nguvu. Hata pasta wetu hajawahi ponya mtu.
Aha. Mm.
Sasa wewe ukadhani wewe unaweza kuwa pasta.
Mm. Mm. Mm.
Na hiyo sio kipawa yako.
Mm.
Sasa unaanza kuonyesha watu wengine pasta wetu ni duni. Pasta wetu simuliona niliombea mtu fulani mahali fulani akapona.
Aha. Mm. Mhm. Akapona. Mm.
Sasa mimi ndio nitakuwa pasta.
Mm.
Acha nikuambie, mito ni mingi na kila mtu ako na karama yake na vipawa zake.
Mm. Mm.
Mtu wa Mungu ambaye ameitwa ni Mungu, Mungu huwa anamuheshimu. Na wacha tusome maandiko katika Waibrania.
Mhm.
Waibrania 3:13 mstari wa 17 inasema nini?
Inasema nini? Mm.
Inasema hivi: watiini wenye kuongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenyu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanywe hivi kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana usiofaa nyie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Neno la Mungu linasema watiini wenye wanaongoza na kunyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenyu.
Mhm.
Mtumishi wa Mungu huwa ana majukumu mengi katika nyumba ya Mungu.
Sana.
Wengine wanajinyima hata chakula, wengine wanaenda paka mlimani kuombea zile roho zenye wana Mungu amewapea. Na ule mtu anakuwaga na mambo ya kuombea kondoo zake sana. Na majukumu mengine, kama wewe ni mzee wa kanisa ukipatio, my friend, labda wewe hauwezi. Pastor huwa anachukua masaa yake ya kujifunga. Pastor huwa anachukua masaa yake ya kuombea washirika wake. Pastor huwa anachukua masaa yake ya kwenda kuona wagonjwa. Pastor anachukua muda wake mwingi labda kutembelea nini kondoo zake, ajue hali zake. Sio yale majukumu kama wewe haujawekeleo, itakuwa ni vigumu. Itakuwa ni vigumu. Kwa hivyo mtu kusema wewe ni mzee wa kanisa na useme unataka ati sasa watu wanakuambia ati sasa wewe ndio unafaa uende pale mbele, ati umetosha.
Wanasema umetosha, umetosha. Hata wewe ukiongea tu, wewe ni mchungaji tu.
My friend, sijakataa hata kuongea,
Yaani unachelewa tu, unachelewa, unachelewa.
ndio nimetoa mfano mzuri.
Tufukuse huyu tukuapishe.
Haina shida.
Tunakuapisha mchana mchana.
Haina shida, utaapishwa. Lakini ujue chochote upandacho ndio utafanya nini. Wale watu ambaye Yesu aliwalisha mikate, wale watu ambaye Yesu aliwaponyea viwete, akawafanya wafufue, hata akafufua Lazaro, hao watu nyumaye ndio walikuja
Msaliti.
kumsaliti. Kwa hivyo chochote ambacho unaweza itikia, na mimi nashauri hivi sana huyo mzee, usikubali kusukumiwa. Usikubali kusukumiwa.
Hata yeye amechiocha akaona roho ikamwambia waje usukumwe usonga hapo mbele.
Usikubali kusukumiwa. Usikubali kusukumiwa nini mambo ambayo huwezi. Nataka kutoa mfano mzuri hivi. Saulo alikuwa na mkijana yake ambaye aliitwa Absalom. Na Absalom alikuwa ni mtu ambaye kwa sababu aliishi na baba yake na watu walikuwa wanamtembelea sana. Na walikuwa wanaenda kutafuta mashauri kwa baba yake. Na Absalom, neno la Mungu linasemaga alikuwa anakaa katika lango la kuingia katika ufalme wa Mungu, katika lile gate. Na wakati mwingi alipokaa mahali pale watu wakikuja kutafuta msaada, alikuwa anaonyesha vile yeye mwenyewe angekuwa mfalme vile angewafanyia. Kwa hivyo tuone lile neno katika Samueli wa pili 18. Wacha tuanze tuone Absalom alikuwa ni mtoto ya mfalme Daudi. Na Absalom kulingana na neno la Mungu linasema alikuwa ameumbwa kuliko vijana wake Daudi. Daudi alikuwa na vijana alikuwa na vijana 6. Samueli wa pili 14, nataka tuanzie 14, nataka tuanzie mlango wa 25. Inasema hivi: basi katika Israeli wote hapakuwa na mtu hata mmoja mwenye kusifiwa kwa uzuri wake kama huyo Absalom, tangu nyayo za miguu yake hata utosi wa kichwa chake hapakuwa ila kwake. Naye aliponyoa kichwa, basi mwisho wa kila mwaka hunyoa, na kwa sababu ya nywele zilikuwa mzito kwake, kwa hiyo akanyoa. Hupima nywele za kichwa chake shekeli 200 kwa uzani wa ufalme. Kisha akazaliwa kwake Absalom wana watatu na binti mmoja ambaye jina lake aliitwa Tamara, naye alikuwa mwanamke mzuri sana. Biblia inasema Absalom alikuwa kijana ya Sauli.
Yeah.
Na kulingana na vile alikuwa ameumbwa, alikuwa mzuri sana. Na hata nywele zake kila mwaka alikuwa anazikata zinauzwa pesa mingi. So Absalom akanyemelea ufalme wa baba yake. Neno la Mungu linasema Absalom alikuwa anakaa katika lango la mfalme. Watu wakienda kuomba ushauri, ama kwa mfano mtu shamba lake limeibiwa ama amenyang'anywa, akienda kuomba ushauri katika lile lango la mfalme, Absalom alikuwa anakaa hapo kando. Akishaingia kwa mfalme na vile ataelezewa ni mfalme akitoka, Absalom anamuuliza, umeambiwaje ni mfalme? Anaambia hapana, mfalme amesema huyo mtu sijui atachukuliwa hatua. Anasema hapana, kama ni mimi ningekuwa mfalme, huyo mtu sasa ningeenda kwake na nimchukue tumpige viboko. Kwa hivyo Absalom alichochea watu wengi sana na akawa na watu ambaye wanampenda, na ni baba yake hapo uongozini.
Na ni baba yake, baba yake.
So Absalom akisalamio ni watu, vile mnasalamia mtoto juu ya mwa mfalme hivi unataka, anakuambia hata usiname, yeye ndio anainama.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu Absalom alikuwa anatafuta ufalme wa baba yake.
Na kisiri. Lakini vizuri mtu wa Mungu ambaye walikuwa tuseme ni kama ma-CID wa Sauli, wa Sauli walipoenda na wakapeleleza wakajua Absalom vile anafanya, wakapeleka habari kwa nini?
Yeah.
Kwa Sauli. Kwa hivyo Sauli akajua mambo ambaye kijana yake anafanya. Na Biblia inasema hivi, wakati kulipokuwa na vita kati ya Absalom na Daudi, na akaambia watu walipoenda katika vita, mkiona kijana yangu Absalom msimuue. Na kulipokuwa na vita katika nchi, Biblia inasemaga hivi, Absalom alikuwa amepanda nyumbu wake, akapita chini ya matawi manene ya muoroni makubwa, hata kichwa chake kikakwama katika muoroni. Kwa sababu ya Absalom kutaka kuchukua uongozi wa baba yake na ujanja na kusukumwa ni unajua sasa Absalom vile alikuwa anaenda kwa malango na anaonyesha watu vile angewasaidia, na watu wanaona kweli huyu angekuwa mfalme. Kwa hivyo akawa na kikundi chake na walimpenda sana. Kwa hivyo Absalom akawa na kikosi kikubwa, hata akatengeneza jeshi lake. Na Absalom walipoenda vita, Absalom kwa sababu nywele zake tumesoma zilikuwa kila mwaka anazinyoa anaziuza, kwa sababu zilikuwa nywele mzuri sana, na alikuwa ni kijana mzuri kwa umbo, ni kijana alikuwa ameumbwa ni Mungu mzuri sana. Na wakati walienda vita, neno la Mungu linasema wakati walikuwa kwa vita na hiyo nchi, siku hiyo hiyo msituni ilikula watu wengi sana kwa vita, watu wengi walikufa. Absalom wakati alipita mahali palikuwa na matawi makubwa sana, na kulikuwa na miti mikubwa sana, matawi manene ya muoroni makubwa, hata kichwa chake kikakwama katika muoroni. Kwa hivyo kichwa chake alipokuwa juu ya nyumbu, nywele zake zikaingia katika miti, na mtu mmoja aliyempata akaweza kumuua. Kwa nini? Kwa sababu ya kutaka kupigana na mafuta. Kwa hivyo mimi kupendua upenduzi kanisani ni mbaya sana.
Kupendua upenduzi kanisani ni mbaya sana.
We angalia maisha.
Si ati washiriki wanakupenda,
Si kukupenda wanakupenda, wacha nikuambie.
watakuumiza.
Kama kuna makosa pasta ako naye, pelekeni bodi ya kanisa. Kuna kitu kinaitwa bodi ya kanisa.
Wasungumzie.
Waende wazungumzie, hata pasta mwenyewe aitwe akuje hapo aulizwe maswali. Kwa hivyo we mzee ambaye unasema unataka watu wanakusukumia atukue pasta wao, wale watu ndio watakuja, vile usukumiwa hapo ndio watakuja kukutoa hata we hapo. Hata we utakuja tolewa hapo tu.
Watakuja kirende kubwa.
Na kwa sababu wewe uko chini ya pasta, mbona usikae chini na pasta umuelezee, mimi kulingana vile nasikia na watu wananisukuma sana ati nichukue nafasi yako, na mimi kulingana na vile najua mimi nafasi yako bado sijafika hiyo kiwango. Kwa hivyo unatakaje pasta tufanye nini? Pasta atakwambia itaie watu tukae chini, tunawezani tujue ni shida iko wapi. Mkishaona mahali shida iko atarekebisha. Na ikiwa ni ngumu, bodi ya kanisa inaweza mpiga transfer. Ama ichukue sheria vile wanaweza ona kiroho safi.
Kiroho safi.
Yes. Lakini kusema kuniambia tunasukumiwa uwe pastor, my friend, atuende ukalie kiti ya pastor na hata wewe hujamwagio labda paka mafuta, my friend, utajiletea shida sana na nyumba yako.
Ili swala pia huwa tunaona tu sana watu wanasema fulani umetosha kuwa pasta. Yaani ni watu tu wanaanza kuita labda pasta, pasta, yani wanachukulia hili jambo la kuitwa pasta linakuwa tu kama ni mzaa. Kila mtu muona tu, bora uone tu mtu ameweka suit unaita pasta. Bora uone tu mtu ameweka suit, ameweka kola, pasta. Watu wanapenda kusema hiyo maneno sana. Nani hapo wa makosa? Mwenye kuitwa ama ni mtu mwenye anamuita?
Kuitwa pastor si mbaya. Kuitwa pastor, hata kama hujakuwa pastor, ni wewe mwenyewe uanze kujitayarisha, kwa sababu labda watu wameona kitu ndani yako. Unajua kuna majina mengine mtu anaweza anza kuitwa, na labda ule mtu anaweza kuita sahi tajiri, na labda wewe ni maskini, na labda siku moja Mungu atakuja kuinua na ukue nini?
Aha. Aha. Tajiri.
Tajiri. Kwa hivyo kuitwa pastor si mbaya, lakini jiulize, hiyo kazi nikishaingia ama nikikubali
Nitaifanya namna gani?
nitaifanya namna gani?
Ni wito ama ni wito msukumo?
Mtu anaitwa Samueli. Samueli alipokuwa anaishi na baba yake, aliitwa na Mungu na alijua sauti ya Mungu.
Wakati walipolala na Samueli, alipokuwa amelala usingizi, akasikia mtu anamuita.
Mm.
Anaamka anauliza Samueli, ni wewe umeniita? Akaambia ni Samueli, mimi sijakuita. Akaitwa mara ngapi? Mara tatu.
Mm.
Mara ya tatu Samueli akamwambia, ukisikia hiyo sauti useme Bwana niko hapa.
Mm.
Huyo ni mtu aliitwa ni Mungu akuwe kuhani wa Mungu.
Aha. Mm. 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 Mm.
So nataka kusema hivi, mambo ya kusema ati utapendua pasta, ati wewe sasa ndio utakuwa mzuri kuliko pasta, sahau.
Mm. Ya kuna.
Sahau. Kwa sababu unaweza pelekwa pale sasa na wale watu vile walikuwa nadhania ndio utawapeleka sana, ujue sio hivyo.
Mm.
Na neno la Mungu linasemaga katika Timotheo 5:1, uteue sio njia ya kupata nini? Faida. Kwa hivyo kuna watu wengine wanapelekwa kanisani kwa sababu ya upasta ili apate pesa, anunuliwe nyumba, apate magari. Hiyo ukiwa na yale mawazo, ndugu yangu, toa kabisa. Toa kabisa. Kwa sababu sasa ukienda kuwa ati sasa nataka nikuwe pastor ndio ninunuliwe gari, ndio nijengewe nyumba, kama wale washiriki wako hawataweza kujenga nyumba, utavumilia? Hauwezi vumilia. Utajaribu kufanya sarakasi zozote ndio upate pesa. Kwa hivyo hiyo mzee mwenye anasema ati anasukumiwa, achana na hiyo mambo kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Achana na hiyo mambo kabisa.
Isiyo upendo.
Na kuna watu wengine, kuna neno linasema katika Zakaria 13:7, mpige mchungaji nao kondoo watawanyike.
Mm. Mm. Mm?
Mpige mchungaji nao kondoo wafanye nini?
Watawanyike.
Watawanyike.
Namaanisha nini?
Kwa hivyo ni kusema wakati mchungaji anapigwa ndio kondoo. Unajua sasa kiongozi yote akipigwa, kondoo zitapotea. Kondoo zitapotea.
Aha. Mm.
Kwa hivyo kunaonekana hili kanisa hata naweza sema liko na fitina.
Mm. Mm. Mm.
Katika Wakorintho wa kwanza 1:10, iko mambo pale utapata inasema iko fitina katika kanisa. Na unajua kanisa likiwa na fitina, fitina haianzi ati na watu 10 na liwezi endelea, kwa sababu kuna kamutu kamoja kamejitokesha Judas.
Aha. Mm. Mm. Hata liendelei. Mm. Mm.
Na kila mahali ya kukosagi Judas.
Ha?
Kila mahali, hata makanisani, hata uende wapi ya kukosagi Judas. Judas aliishi na Yesu miaka mingi na alikuwa ndio anabeba paka hazina.
Makanisa yote tu.
Wacha nikuambie hata makanisa yenye tuko akukosagi Judas.
Mm.
Usidhanie watu wote vile unaonaga wanakushangilia ati ndio wako, ati sasa ndio wako wazuri sana.
Mi naona watu kwa kanisa yetu wameokoka. Wameokoka, wanaimba hata mtu anaweza anguka chini.
Wacha nikuambie, ukitaka kujua watu wameokoka, siku moja nataka kutolea mfano mzuri.
Mm. Mm.
Pastor mmoja, watu walitaka kujua ama kanisa lake watu wameokoka. Na watu wakakuja lile kanisa wakati pastor anahubiri.
Mm-hmm.
Wakaingia wakasema, nyinyi wote mumeokoka. Kwa hivyo nataka kujua kama nyinyi wote mumeokoka, ninaanza kuua kila mtu mmoja mmoja.
Ah.
Na kama hujajua wewe hujaokoka, ukuje pande yetu. Kwa hivyo kitu ya kwanza, unajua vile walifanya?
Mm.
Walishika mchungaji wakamvuruta, wakampeleka huko nje.
Mahali pa kuuawa.
Mahali sasa atipakuliwa.
Mm-hmm.
Walikuwa wametengeneza paka damu.
Mm.
Kwa hivyo walipompeleka huko nje, pacha akapiga nduru, wai wai, wakagongesha kitu kwa huyo mtu akarudi tena ndani na panga inatoa damu hivi.
Nataka mwingine.
Nataka mwingine, nani ameokoka sana?
Ai, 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 ai.
Akana my friend
Hata hapo si ai.
alisema mimi sijaokoka.
Eh.
Mimi sijaokoka. Kama pasta amekatwa hivyo, hiyo ni damu inamwagika. Sipakuwa tena mzee mmoja tu alisema mimi nimeokoka, kama ni kuniua tuende. Naye akavurutwa nje, kwa sababu alikuwa amejua vile wamepanga, naye wakauka, wakakuja na damu na panga hivi inatoka damu.
Mm. Mm.
Nani huyo mwingine anasema ameokoka hapa? Watu walisema hawajaokoka.
Hiyo ilikuwa sababu ya kuhofia ama wenyewe hawakuwa wameokoka?
Kuhofia mtu ambaye hana msimamo. Mtu ambaye hana msimamo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo mambo ya wokovu si mchezo.
Mm.
Mambo ya wokovu si mchezo.
Si ati umetosha. Hii si siasa.
Na ndio tumesema hivi, neno linasemaga umpige mchungaji nao kondoo.
Mm.
Mchungaji anapopigwa na waone kweli mchungaji ameenda amefanyiwa yale mambo, kondoo zenye hazikuwa zimesimama imara zinafanya nini?
Mm. Zitasambaratika.
Zitasambaratika.
Mm. Mm.
Kwa hivyo nataka kusema hivi, lile kanisa linatakikana huyo pepo akemewe.
Mm. Mm.
Akemewe.
Oh, ni pepo tu inaingia kwa watu.
Hiyo ni mtu anaingia, ni mmoja, ni pepo, na anaanza kuambia wengine vile wanaweza fanya katika nyumba ya Mungu. Na mimi nasemaga hivi, ukiona pastor mwenye muko na yeye labda Mambo ambayo huomba na labda hayakuridhishi na uone ukiendelea, toka lile kanisa vizuri, nenda kanisa lingine.
Mm.
Unajua unaweza enda mahali mnaombeago ni huyo pastor, anawafanyia mambo mazuri, lakini unaona labda wewe uendelei kama wengine. Na unajua kwa nini huwezi endelea? Kwa sababu ya dhambi zako. Kwa sababu mchungaji mwema yoyote anapoomba kwa Mungu, Mungu msikia. Mchungaji mwenye amekaa laini vizuri na Mungu, akiombea kondoo wake wafanikiwe, lazima wafanikiwe. Lakini kama wewe na wewe ndio mmoja wa kuenda kumsengenya pasta, ndio unaenda kumtoa makosa, utafanikiwaje? Huwezi fanikiwa. Kwa hivyo wewe mchungaji, wewe unasema ni mzee wa kanisa, kaa vizuri na pasta na mambo ambayo unasikia anaenda kinyume na lile kanisa, wewe unaletewa muelezee pasta.
Umweleze. Umweleze.
Heri hiyo kondoo wengine mkosane nao. Mkosane nao kwa sababu unasimama kwa ukweli. Na mtu wowote usimama kwa ukweli dunia imutakagi. Hii dunia itakutaka.
Kabisa.
Hata Yesu kwa sababu alisimama na ukweli, watu wengi wakumtaka.
Kama ni mwingine, hey.
Mafarisayo wakati mmoja Yesu alienda akapata wanakula au wanaoga mikono, na Yesu wanafunzi wake wanaingilia chakula. Wakamsemea, mbona hii watu yako wanaingilia chakula hivi? Yesu aliambia, hawa watu wako kwa harusi,
Hata walikuwa wachanawa.
wajanaa mikono. Mafarisayo kujifanya ufarisayo wao. Yesu akaambia hawa hawezi na kwa sababu wako kwa harusi. Kwa hivyo kuna watu hii dunia, my friend, mnaweza kaa nao hata kanisani na ni Judas. Ni watu wamekuja kuchunguza. Ni watu wanataka labda we mwenyewe hata lile kanisa, labda wanaona labda we unapeago sadaka mingi ni watu. Na sasa kuna watu labda zile sadaka unapewa ama wanaona sadaka zenye unapewa ni watu na wanatoa, wanaona labda we utaendelea sana. Kwa hivyo wanaingia ni wivu. Unajua kuna watu wako na wivu ni vitu zingine ndogo ndogo sana. Vitu hata ziwezi kupeleka mahali. Wachana na wivu. Zile sadaka mnatoa kwa pasta, mpeeni na roho mzuri. Kwa sababu neno tumesoma Ibrania, yeye ndio ushughulika na nyinyi, uombea. Na yeye ndio ataulizwa siku ya mwisho, zile kondoo zenye nilikupea ulifanya nini nazo? Lazima kondoo tuheshimu mafuta. Heshimu huyo pasta wenyu, hata kama ni mdogo, hata kama wewe umesoma paka wapi, huyo pasta wako muheshimu.
Maneno ya kuandamana chini kwa chini ati unataka atoke, hapana.
Mimi ile miaka niliokoka na miaka yenye nimekaa katika wokovu si miaka mingi sana, siwezi sema ni mingi kwa sababu kuna wengi ambao wamekaa zaidi yangu. Lakini mimi nimejua, nimeona wachungaji ambaye huinukia mapasta wengine mambo ambayo nyumaye huwa yanawapata. Ukichoshwa ni pasta mahali huko lile kanisa, ondoka tu vizuri, tafuta mchungaji mwingine.
Ondoka. Ama Kwa nini mpaka umharibie?
Hakuna haja uende umuharibie. Na kuliko kumuharibia, kama ni mahali unaona afanyagi vizuri, muite. Mwambie kulingana vile nimekaa na wewe pastor mahali fulani na fulani ufanyagi vizuri, turekebishie. Nirekebishe na mimi nikurekebishe. Lakini kuenda kufanya kamiti huko nje mnaitana na watu ati pastor sasa tutachukua matawi atolewe, hiyo si jambo mzuri.
Hiyo ni vibaya sana.
Hiyo si jambo mzuri. Amen.
Hiyo ni vibaya sana. Ni miso nzuri, huwa tunasema ni miso, ni jipu nzuri sana ambalo mchungaji anapeana tu, na unasikia mchungaji akisema ya kwamba ni vibaya sana kufanya vitina za chini kwa chini.
Amen.
Kama unaona mchungaji amekuchosha kwa kanisa, acha kulazimisha uende kwa kanisa. We ondoka pole pole tu, kuliko kujipea, unaweza pata umeangukiwa na dhambi ambayo we mwenyewe utajutia sana.
Pole pole tu. Amen. Utajutia sana katika maisha yako.
Kwa sababu wakati mtumishi wa Mungu atauliza Mungu na Mungu amwelekeze na hutafurahia. Kuna hao watu wenye wanapenda mtu akitaka kutoka kwa kanisa anaanzisha visuizi vingine, anaanzisha kisirani, anataka apate mashabiki,
Anachochea Bwana, anachochea kondoo waachane na wewe. My friend, kama hauna mwito wa Mungu, wachana na ile mambo.
anaanza, Yani mtu anaanza kufanyia mchungaji siasa.
Ni mbaya, ni mbaya. Nasemaga ukichoka ni Pastor Njoroge, chukua tu virago zako, ondoka, enda kanisa lingine.
Kufanyia mchungaji siasa ni mbaya sana.
Ni mbaya sana, ni mbaya sana. Huyo mtu ana majukumu mengi sana.
Na huwezi ukajua mbona Mungu akamteua.
Na wacha nikuambie, neno la Mungu linasemaga Saulo alikufa kwa sababu ya dhambi yake.
Mm. Mm.
Kwa sababu Saulo aliteuliwa na ndiye alikuwa mfalme wa mbele katika nchi ya Israeli.
Mm.
Na wakati Saulo alipochaguliwa kuwa mfalme, alikaa vizuri na akafanyia Mungu mambo mazuri sana.
Mm. Mm.
Lakini ilifika wakati Samueli alipokufa, Saulo alienda kwa mwanamke mtambuzi pepo, akaenda waongee na Samueli.
Mm.
Kwa hivyo Mungu akakasirika. Na Saulo walipoenda katika vita, neno la Mungu linasemaga Saulo mwenyewe alipoona vita imekuwa kali sana, Saulo hata mwenyewe ndio alijiua na panga yake. Saulo mwenyewe alijiua na panga yake.
Mhm. Mm. Hiyo ni vizuri sana. Mm. Ama unaongezea mchungaji?
Siongezea, ilete swali lingine.
Mm. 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 Vizuri sana, maelezo mazuri.
Amen.
Nilichaguliwa kuwa mzee wa kanisa na mimi ni mama. Jambo hili limeleta shida sana kwa ndoa yangu sababu mume wangu amenikataza nisikubali. Je, ni vibaya kwangu kufanywa mzee wa kanisa na ili hali mimi ni mama? Je, kati ya mchungaji na mume wangu ni nani ako kwa haki? Huyu ni mama ambaye amechaguliwa awe mzee wa kanisa.
Ni mama amechaguliwa.
Mama amechaguliwa kuwa mzee wa kanisa.
Alafu Bwana anakataa.
Bwana anasema, my friend, hapa wewe hapa.
Hujatosha wewe, bado hapo hujatosha. Hilo ni swali mzuri sana.
Mzee anasema
Wewe hujatosha.
hiyo kama ni mchungaji potelea mbali.
Nataka kushauri huyo dada. Huyo dada namna hii. Najua mzee ndio kichwa ya mzee ndio kichwa ya boma. Na vile mumekaa na yeye anakujua vizuri sana.
Mama anashinda, tulikuwa tunaishi tu vizuri na mzee sasa.
Unajua, wacha nikwambie, wacha niambie mtazamaji.
Lakini nini naweza fanya? Nini naweza fanya kwanza mchungaji uchagulie? Inaonekana huyu mama anafanya vitu yenye wazee wa kanisa wanaweza fanya.
Wacha niseme hivi, ndugu Enoch.
Pengine unajua kuna mama wengine wana reason kushinda wazee.
Ndio kuna, si nilikwambia hata siku nyingine kuna mama unaweza oa mwanamke mtajirike sana kwa sababu anaona mbele, na kuna wengine waonagi mbele.
Eh? Eh. Mm. Mm, mm, mm.
So huyu mama asikatae kwa sababu mume wake ndio kichwa.
Mm. Mm.
Na kwa sababu amekaa na huyu mume, si amejua tabia zake.
Mm. Mm.
Labda najua huyu mama akipatia uongozi kanisani, mimi hata kwangu siwezi ongeaga.
Mm.
Unaona, huyu mama akipatia uongozi,
Aha. Mm. Mzee achakataa.
sasa kuenda nje,
Mzee ako na shida ya huyu mama kuwa mzee wa kanisa.
Si ndio hiyo sasa? Si mzee ndio anakataa huyu mama siwe mzee wa kanisa.
Mm. Ni bwana yake.
Bwana yake ndio anakataa.
Bwana yake anataki.
Ataki, si ndio hiyo sasa?
Sasa huyu mama anashindwa, ai, kati ya mchungaji na mzee yangu sasa nani ako na ukweli hapa?
Wacha niseme hivi, mchungaji unajua hakujui sana.
Mm?
Mchungaji hawezi kujua sana kama bwana yake.
Mm.
Unajua wewe bwana, sasa wewe unajua mke wako zaidi yangu, si ndio?
Mm.
Kwa hivyo ziko vitu zingine hata bibi yako sasa akikwambia anaenda kufanya, unamwambia hata kama ni biashara.
Mm. Mm.
Unajua ati anataka umwekee maspare spares za gari ati usage.
Mm. Mm.
Na hata ajui spare fulani vile inaitwa, unaweza kubali?
Mm. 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 Hata juu ya aina ya magari.
Hata ajui aina gari. Ati anataka tufungulie duka ya kuuza spare za pikipiki. Na hata ajui kirati ni gani.
Anaweza endea spare ya kuleta ya magari ile ya ilikuwa ya kitambo ile ya tuliitaka, sio hata Pichot.
Na mapijot.
Kuna ingine ilikuwanga inakaa, ilikuwa inakuwa tuliita tortoise.
Toto is Volkswagen, ka Volkswagen.
Kilikuwa kimekaa kama tortoise, unajua?
Ka Volkswagen.
Kimekaa hivi alafu iko na mataa zingine kubwa. Unasikia ameleta stock ya 1 million.
Magari zenye zitumiki saa hii.
Ni kama kuna simu zingine unasikiaga tumenunua hiyo spare, ndugu yangu hakuna.
Hakuna hiyo.
Sasa unaona mtu inakana mtu expert. Sasa mchungaji amekaa akaona huyu mama hata kama ni kununua spare ananunua ya magari zenye zinatakana. Ama ni, na mzee anasema hapana. Hiyo.
Ndio nimekuambia hivi.
Wewe uko mzee kwa kanisa? Mzee kwangu. Hiyo sekani.
Ndio nimesema hivi, mzee ndio kichwa ya mke wake. Na kichwa na shingo hakuna siku itaenda juu ya kichwa. Huyu mume wa huyu mke wamekaa na yeye na amemjua vizuri zaidi ya pasta. Kwa hivyo akubali vile mzee amesema.
Akubali maneno ya mzee.
Akubali maneno ya mzee.
Mama akubali. Unajua huyu mwanaume ambii pastor.
Mama akubali tu. Hawezi muambia.
Anatishia maana we jaribu kubali uone.
Unajua vitu zingine, wokovu, unajua kuna mambo mengi sana watu wanafikiria ndani.
Jaribu. Jaribu tu.
Watu wanaokokaga sana kanisani. Lakini ukienda nyumbani na mambo yenye wanafanya ndio utajua huyu mtu si mwokovu. Labda huyu mke, huyu bwana yake anajua mambo yake. Si ni yeye wamekaa na yeye. Si ni yeye wamekaa na yeye. Unajua sasa hata iko mtu anachaguliago kanisa, ati huyu ndio atakuwa treasurer wa kuweka pesa. Watu wanasema huyo wekage pesa yetu, hapana. Hiyo hapana. Kwa sababu wanamjua madeni alipagi. Hata zile chama zenye anaendaga akiingia ndani anafuruga. Ama akipewa loan ndugu yangu, kurudisha mtamuona.
Atachukua pesa ya kanisa aenda kulia loan.
Ndio hiyo. So ukisikia mume wake amekuambia wewe hujatosha, wewe wachana hiyo kazi tu.
Mama amejipea courage. Anaheshimu mchungaji.
Hata kama ameambiwa unajua sasa mchungaji hatuwezi jua zaidi sana ya kondoo kulipi. Iko mahali tunajuaga sana, lakini iko mahali kiwango fulani tuwezi fikia. Kwa sababu mimi naweza kuwa naokokaga sana Sunday. Unaweza dhania kila siku naokokaga hii.
Ni hivyo.
Sasa wakati mwingine utakapokutana tumeshikana mashati ndio utajua huyu ndugu hakuagi muokovu. Huyu ndugu hakuagi muokovu. Kwa hivyo kuna mambo mengine katika wokovu huwa inajificha ndani ya watu.
Kama mahali pengine, niliona nyumba ingine mzee na mama.
Yes.
Yani wakianza yani jioni mpaka washikane usikie na kidogo kidogo, lakini ukiingilia ugomvi yao
Kidogo, kidogo. Wewe utabaki
watashungana, wachape wewe, Utanyoro.
wakuchape wewe mwenyewe.
Sasa nasikia muda hao wengine.
Hawachana nao bwana. Watu wamelala blanketi moja, wachana nao.
Mtu anakuuliza. Sasa watu wako na maneno. Sasa unasema mzee mwenyewe ndiye anajua mambo ya mke wake.
Mzee mwenyewe ndio amejua mambo ya mke wake. Unajua iko watu wengi, wake wengine my friend, akipewa cheo hivi kidogo, kama wewe ni mke wa ile boma, hautaongeaga. Na sasa umempatia labda nafasi.
Mama atakuuliza hujui mimi ni mzee wa kanisa?
Hujui mimi ni mzee, hebu nigonge.
Mimi ni wazee wangapi nasimamia?
Unajua nawekaga pesa kiwango, pesa ngapi kwa hii nyumba ama kwa bank. Unajua sasa yale madharau yakianza hivyo, hiyo ndoa sasa inaanza kuyumba. Ule bwana ako na msimamo na anajua mke wake hawezi fanya hiyo kazi. Kwa hivyo
Ni vizuri tu mama asikize maneno ya mzee, sio ya mchungaji.
Mama asikize maneno ya mzee. Na kama mzee si ameona mzee ndio amemkataza.
Amemkataza.
Aende kwa pastor amwekee mambo kwa meza. Amwambie unaona huyu mke wangu anafanyaga A to Z, si kukataa na ubaya, lakini mkimweka hapo juu ya kanisa litaanguka.
Litaanguka. Kwa hivyo mchungaji, labda tu kwa upande mwingine kidogo tu swala la labda kusema mama ni mzee wa kanisa. Ni vibaya kufanya mama anakuwa mzee wa kanisa?
Kulingana na
Kwa vile labda kuna wengine pia wameweza pata changamoto kama hizi.
Inategemea kanisa. Kuna makanisa mengine yanaruhusu wa mama, hata unasikia kama kanisa mengine unasikia hata mama anakuambia mimi ni mzee wa kanisa. Kwa hivyo hakuna ubaya kama mtu amehitimu kuwa mzee wa kanisa, wacha akuwe mzee wa kanisa.
Kwa hivyo kuna mambo fulani ambayo inatakana mtu afanye ndio uitwe.
Kwa sababu kabla ufike ndio uitwe mzee wa kanisa, unajua kuna kitu ameona na wewe unastahili kupewa hiyo cheo. Kwa hivyo hata kuna makanisa zingine si unasikia mama wa kanisa, mama kanisa, dada wa kanisa, huyo ni mtu amekaa lile kanisa.
Oh, yani mama kanisa.
Huyo ni mtu amekaa kanisani na mienendo yake imeonekana ni mienendo mizuri.
Lakini upande mama anaitwa mzee.
Kuna makanisa zingine zinaita wamama wazee wa kanisa, na si jambo mbaya.
Lakini kwako unaona ni vizuri?
Ni vizuri kwa sababu Hata wakati mmoja si Israeli walitawaliwa ni mwanamke Debora. Alitawala Israeli kwa sababu kukuwa na mfalme. Mungu alimteua kama mwanamke na akatawala Israeli. Kwa hivyo wanawake hata kuwa mabishop ama kuwa mapasta inategemea kanisa lenyu vile mnachukua lile jambo. Lile jambo huwa vile huwa nyinyi wenyewe mnachukua. Kwa hivyo kuitwa mama, kuitwa mzee wa kanisa haina shida, kwa sababu wale watu wamekaa chini na wamechunguza na wameona lile jambo ni mzuri.
Haya, mchungaji ndiye amesema kwa mambo hayo. Mchungaji, labda kuna neno la kuongezea kwa vile tunaona kwa sababu ya wakati tutakuwa tunakoma tu hapo. Kama kuna swala ambalo unaona labda unaweza sisitiza tu kwa kuongezea, alafu tutakuwa tunatamatisha kipindi cha siku ya leo kwa maswali hadi wakati mwingine itakuwa ni vizuri. Mchungaji, kama unaweza ongezea.
Mi nataka kuongezea hivi kwa sababu ya nchi yetu tunaenda katika hali ya uchaguzi. Ni vizuri wewe, mimi na huyo ndugu na huyo dada tuwe waombezi kwa sababu ya uchaguzi ambayo uko mbele kwa sababu ya nchi yetu. Neno nasema katika Methali, mashauri yakikosa nchi huanguka kwenye mitego. Kwa hivyo ni vizuri mimi na wewe tuwe na wakati mzuri tuombee taifa letu la Kenya kwa sababu ya uchaguzi ambayo unakuja. Nataka tu nihimize watu hivi kwa sababu Ibrahimu alitokeo ni malaika ambayo walikuwa wanaenda katika nchi ya Sodomu. Na Ibrahimu alikuwa na maswali ya kuuliza wale watu kwa sababu nyumaye walimwambia wanaenda kumaliza nchi ya Sodomu. Na kauliza, je, kukipatikana, na alianza na namba kubwa sana, kukipatikana watu 5,000 waaminifu, Mungu atamaliza ile nchi? Wakasema hapana. Akakuja paka namba ya mwisho, na je, kukipatikana mtu mmoja mwaminifu, hiyo nchi Mungu wakasema haitamalizwa. Kwa hivyo mimi na wewe tushikane tuombee nchi yetu. Labda wewe maombi yako Mungu atasikia, labda huyo mwingine naye Mungu atasikia nini? Maombi yako. Sisemi kutakuwa na vita katika nchi yetu, lakini neno la Mungu linasemaga tusimame imara kama askari mwema ambaye yako katika vita. Kwa hivyo ni kusema tukae katika hali ya kuombea nchi yetu ya Kenya. Tunapoenda uchaguzi tuwe na amani, na najua Mungu wetu ni Mungu mkuu na anaenda kutenda mambo mazuri katika neema yake. Kitabu ambacho nimesema ni katika kitabu cha Methali 11:14 ambacho kinasema pasipo mashauri taifa huanguka, mbali kwa wingi wa mashauri huja wokovu. Kwa hivyo tunataka nchi yetu iwe na wokovu mwingi, watu wapendane, upendo ule wa kwanza ambaye Yesu Kristo alisema nimewaachia upendo ule wa kwanza.
Vizuri sana.
Na Bwana wabariki.
Vizuri sana.
Amen.
Mchungaji, kufanya ombi itakuwa ni vizuri.
Amen. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya huyo muda ambaye Mungu Baba umetupatia Baba. Tazama, kuna wengi wanatamani kupata hata ule muda ili waweze kuongea neema yako na ukuu wako Baba, na kwa sababu ya mapungufu ya hapa na pale hawezi pata. Sisi ambaye Mungu umetupatia huu muda kuja na hata kujibu maswali ya watu wako, tunasema tu ni asante Baba. Zidi kutuokoa na hii dunia na mambo ya hii dunia, tukiombea na taifa letu la Kenya Baba. Mungu, wewe ndio unayechagua kiongozi, na kiongozi wowote hutoka juu mbinguni Baba. Tunaombea viongozi wote ambaye watachaguliwa Jehova Baba, wakuwe watu wa kulisikia neno lako na kuliogopa Baba, ndipo waweze kuongoza nchi yetu ya Kenya. Tunafurahi kwa sababu ya mchana wa leo Baba, ambaye umebarikiwa ni wewe Baba. Tunaomba kukiwa na mgonjwa ambaye huwa anatufuatilia Jehova Baba, uweze ukamponye kuanzia sasa katika jina la Yesu. Natuma uponyaji wa Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo. Yesu ulisema kutokana na mapigo yako tulipata uponyaji. Huyo mgonjwa ambaye ako hospitalini, huyo mgonjwa ambaye ako pale nyumbani anaugua Baba, ambaye ameonewa ni yule muovu Ibilisi, tunamkataza Ibilisi kuanzia saa hii katika jina la Yesu, awachane na huyo mgonjwa aende shughuli zake. Mungu, tunajua wewe ni Mungu wa neema mingi, unaenda kuwasaidia walioonewa ni ule muovu, na utawasimamisha tena Jehova Baba, waweze kutoa ushuhuda wako kwa watu wako Baba, ili neno lako liweze kukamilika katika mioyo yetu. Asante Baba wa mbingu na nchi kwa sababu ya neema yako Baba. Unapozuru wengine Jehova, hata nasi utusisahau Jehova. Tunakuhitaji Mungu wetu wiki mzima, tunakuhitaji hata taifa letu Jehova, tunakuhitaji mahali popote tunapoenda Baba.
Tawala mioyo yetu na hata hii studio Jehova tunaiombea Baba, wacha neema yako ikaangazie hii studio Jehova. Mambo yote ambayo huwa tunanena mahali hapa Jehova wa Israeli yasiwe tu ni kunena Jehova, bali yakaguza mtu Jehova, ajipime na yale mambo Jehova Baba, akiona dhambi zake aweze kutubu tena, ili ufalme huu uwe na watu wengi ambaye huwa tunauhubiri mahali hapa. Katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba yote tukiamini.
Amen.
Amen.
Nikiwa na wingi wa matumaini tu ya kwamba umeweza kubarikiwa na labda swali lako hatujaweza kugusia. Wakati mwingine pia tutakuwa tunapata tu nafasi na kuzungumzia maswala haya na itakuwa tu ni vizuri sana. Kwa hivyo uendelea tu kutufuatilia katika mtandao wetu kama kawaida tu kwa kuandika jina Dr. LJ Media na utakuwa unabarikiwa kwa maoni yako, comments. Ni vizuri sana, tunapenda maoni ambapo yanatusaidia sana sana, kama kwa wale ambao wanaandika tu wanapongeza kipindi wakisema fanyeni hivi, fanyeni hivi, tunasema ni asante sana, na Mungu atakuwa anawabariki tu vile sisi tunabarikiwa, nawe pia utakuwa unabarikiwa.
Amen.
Ukiniita tu Omwana wa Enoch, hautakuwa umekosea.
Wa Enoch.
Mungu akubariki.
Shalom, shalom, shalom.